بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. Kuna ikhwa wameniletea mwaliko huu wa ndugu zetu Waislamu wa Burundi, kwa kuna ziara kule Burundi kuanzia Jumatano tarehe mosi mwezi wa 9 mwaka 2021 baada al-maghribi, Masjid Sunni. Kisha hiyo Jumatano Alhamisi darasa la kina mama, kuna maelezo mengine hizo. Kisha khutba ya Ijumaa Masjid Sunni, kuna darasa ya Masjid Istiqama Ijumaa hiyo hiyo. Jumamosi baada dhuhuri kuna darasa Masjid Ar-Rahman, baada al-maghrib darasa Masjid Tahdhib. Kisha Jumapili baada al-asr darasa la kina mama Masjid Sunni. Ziara hiyo yafanywa na Mubarak Ahmed Awes. Nitambihi tu kwa ndugu zetu, naona msikiti waitwa Masjid Sunni, ikiwa ni msikiti wa Sunna. Inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, chungeni sana. So bwana ni khurafi bimaana al-kalima, sufi khurafi, katika walinganizi wa shirk na bid'a, maarufu andana, maarufu katika walinganizi wa shirk na bid'a. Wakiwa wataka usalama wa dini yao wajiweke mbali na watu kama hao, si watu wa kualikwa. Wataka kheri gani kwa mtu ambaye hataki kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wataka kheri gani kwa watu ambao walingania watu katika bid'a na shirkiyat, mambo ambayo yako wazi kabisa, shatahat zao ziko wazi. Huyu Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah ameandika kitabu kuhusu uharamu wa maazif, wa zana za mziki na mziki, ahalalisha nyimbo. Sijui kama atawaambia msikitini wacheze wapige nyimbo, sawa. Kama watakuwa watu wa taarabu sawa, huu maanake hizo taarabu kwake si haramu. Kaandika kitabu Sheikh Abdul Fadhl, hakujibu kitu. Baada ya hicho kitabu kuandikwa, tukusikia jawabu lolote likijibiwa. Kwa tutarajia kuwa atazungumza maneno, aeleze kuwa amekosea, sasa ashaijua haki, kimya. Na jamaa wako hivyo. Kwa pia akija kwenu muulizeni wasemaje kuhusu taarabu na nyimbo, watu kuimba kukatika vile sawa? Mtamsikia atawaambia sawa tu. Na kama ametubia ameawacha, basi atangaze kuwa alhamdulillah, ndugu yetu Sheikh Abdul Fadhl aliandika kitabu, basi mimi nikataraja sababu nilikuwa nimekosea. Na clip azungumza kuhusu uhalali wa nyimbo. Kwa mtu si wa kusikilizwa. Inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinu, chunga muislamu dini yako. Na hata ukawa ni mtu wa tariqa pia, ikifikia hali pia mambo ya tarabu unayo matata, basi hili jambo liko wazi kwa si katika dini wala haifai kisheria. Na hilo nsahali ukipima na mambo ya bid'a wanaolingania na mambo ya shirkiyat, katika wale wanaopiga debe kuwa hakuogopewi katika huu umma, ile hadithi akaipotosha shirki, watu watusumbua tu shirki shirki hapa, kumbe Mtume sana matatu ogopei shirki, akaifasiri kwa tafsiri yake yeye ambao wanaovyuoni hawakuizungumza. Na mengi na mengi huko nyuma nizungumza mengi, na clip zake ziko zajulikana katika hizi shatahata anazungumza. Hajui Mola wake yuko wapi huyu. Allah hayuko mahali, hayuko juu, hayuko chini, hayuko kulia, hayuko kushoto, hayuko mbele, hayuko nyuma. Nyie kama mtaka kuamini muulizeni Mungu wako yu wapi wewe, kisha mumsikie atawaambia nini. Hajui Mungu wake yuko wapi.
Sasa utamsikiliza mtu hata yeye Mungu wake hamjui yuko wapi. Sema hayuko mahali. Maana yake nini hayuko? Maana yake hayuko.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mawjud, yupo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake ni alwujud, kwa yeye yupo. Lakini yupo wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sehemu.
Wallahu musta'an. Kwa hiyo ni tahdhir kwa ndugu zetu kule, wachunge mtu huyu. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.